Jambo la kwanza, Bwana akaniambia hivi, akaniambia jambo ambalo sio zuri kulisema, lakini alisema. Sio kizuri kusema, lakini shushe maiki kusema. Wanadamu hawataweza kuuzuia huu ugonjwa. Sio kuutibu, kuuzuia. Yaani katika mambo yote wanayofanya, lakini bado watu wataendelea kupata ugonjwa huu. Sio wote, ila kuna watu ambao wataendelea kupata, ila wako wataendelea kuponywa na Mungu. Nimesema neno hili sio zuri kwa sababu wengine wanauelewa mbaya, na kuna wengine hapa tunakuja kunipeleleza, kunichunguza anayosema ni kweli Mungu anamuonyesha. Kachunguze vizuri utaona kama Mungu anasema na mimi. Nimesema hivi, Bwana ameniambia wanadamu uwezo wa kuzuia ugonjwa huu hawatakuwa nao, ila wako ambao Mungu atawaponya hata kama watapata ugonjwa huu. Shika pointi yangu, ishike sana, uielewe sana. Wakiwafungia watu ndani, wakawaweka karantini, wakawaweka wapi, watazuia watu, lakini sio ugonjwa. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri akasema kitu fulani ambacho Bwana alikuwa anasema na mimi, lakini mimi sikujua. Yohana alipofika mlangoni hakuingia, akamwacha Petro, ambaye Petro ndio mwenye kifo cha kufa msalabani kama alivyokufa Yesu. Lakini baadaye Yohana naye akaingia, lakini yeye hakufa msalabani. Wako watu ambao Mungu amewaponya kwenye majanga haya duniani bila majibu ya madaktari. Mpaka leo madaktari hawajapata dawa, lakini wako watu wanaopona. Mpaka leo madaktari hawajapata dawa ya corona, lakini kuna wagonjwa wanapona. Anayewaponya ni nani? Ambaye anaponya bila kuwashirikisha madaktari, bila kushirikisha science, huyo ni Mungu. Na anasema kama alivyowaponya hao, kama alivyowaponya hao, ndivyo ambavyo wote watakaoamini kupitia uponyaji huo, nao ataenda kuwaunganisha katika uponyaji huo huo aliowaponya. Kwa Bwana akaniambia hivi, watakaoponywa na mimi watakuwa salama sana kuliko watakaoponywa na madaktari. Kwa watakaoniamini mimi, kama vile ambavyo Yesu alipofufuka na wengine wakafufuka pamoja na yeye, na ndivyo ambavyo watu kama watauona huu muujiza wa kwamba kuna watu wanapona bila daktari, na wao wakaamini, Mungu atawaponya pamoja nao. Ndio hapo Bwana anasema na mimi wakati naomba. Ndio maana wakati naomba nikawa nasikia uwepo wa Mungu mkubwa sana, kwa sababu Bwana alikuwa anasema na mimi. Kwa hiyo mimi nakuombea kama nilivyokuombea mwaka jana, uwe salama kwa jina la Yesu. Usisahau, siombi uwe mzima, nasema uwe salama.